Lakini kama kuna mtu nataka kuzaa, atataka labda nimzalie. Sasa hii nakwambia tu wewe. Kama atataka labda tuzae, tutaka tunaongea, naika dau langu napiga pap pap, natoka pea fulani kali. Oh, unajua tuna mtoto hawezi kwa pea kawaida, atatoka pea kali. Hii sasa itasaidia hata siku mimi nikidrop, najua mwanangu anaishi maisha mazuri. Hata siku mimi nikiacha umodo na kazi yangu nzuri, mwanamke na maisha mazuri. Kwa hiyo itakuwa hiyo project hiyo, mwingine pia atakuja, tunaongea ndani, naingia ndani pap pap. Pacha ya pili, ya tatu, kwa kama hivyo. Tunawajua wanawake wengi sana ambao watoto wazuri sana mjini, alafu anaishi na wazee, mtu mzee ndo kubwa, jicho limezama ndani, pengo hapa, lakini ana hela, dada mzuri watu anajikuta anazaa naye kisa hela. Kwa hiyo mimi naifanya sasa hii kwa namna ya kiume. Tusijidharau wanaume. Kwa hiyo mimi mtu anakuja pap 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 pap, pea yangu, changu, maisha yanaendelea.
Fursa hii kwa wanawake wote ambao wanataka watoto. CALISA yuko tayari kukuzalisha mpunga wako tu.
Ah, we easy tu. Mpunga kwa mezani. I do everything for money.
Nasema?
I do everything for money. Msitie kwenye namna yenu bwana. Mimi sio nini, mimi kidume ambaye nini nanyosha kabisa.